إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر يصيد في على يده، الطير سبحه والوحش مجده، والموت كبره والحوت نجاه، والنمل تحت الصخور سوم قدسه، والنحل يهتف حمدا في فياه، والناس يعصون فاسترهم والعبد ينسى وربي لا ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقاعدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث العمل في قلوب اليائسين، الفاطر الذي قذف فينا العلم الحائرة إلى شاة الإله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن المسلمين خير جزاء به عن نبينا ورسولنا عن قومه. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم، إلى آخر الآية. وقال أيضا جل شانه: ثم لتسألن يومئذ عن الناس. وقال صلى الله عليه وسلم: كف عليك هذا. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب الرسول، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah kumleta yeye juu ya mgongo wa ardhi kama hili, ndo nimeenda kuipata sifa mimi ninayezungumza, hatimaye na wewe unasikiliza leo hii, nasi tunawaitwa ni Waislamu. Asingeleta bwana kama huyu, basi hatuelewi mambo yangekuwa vipi. Na sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kutenda hayo ndio tutakwenda kuambulia katika hadafi na sehemu ambayo kwamba kila mtu ndio matarajio yake. Ama baada ya hayo, kabla ya kufungua na kutaka kuendelea yaliyomo ndani ya khutba, ningependa tuje safu ya mbele kwanza. Ningependa tuje safu ya mbele.
Kwa sababu Mtume anatuambia safu bora kwa wanaume ni safu ya mbele na safu bora kwa wanawake ni safu ya nyuma. Kwa hiyo tuje mbele. Alyauma, leo hii nitakwenda kuzungumzia athari za kiungo kimoja kati ya viungo alivyojengewa navyo mwanadamu. Kiungo hiki ni kile kiungo ambacho kwamba laiti kitaregarega katika maregorego yake, Allah subhanahu wa ta'ala anamtambuza Mtume aniambie mimi na wewe, katika kuregarega huko ambapo kwamba kitakuwa kiungo hiki kimeregarega, zile thawabu uzito wake zikiwekwa katika mizani upande huu, alafu ulimwengu na vilivyomo vikawekwa katika upande mwingine, basi hayo matemko ambayo kwamba yatakuwa yametemkwa au yametendwa na kiungo hicho ni bora kuliko ulimwengu na vilivyomo. Wamaji ni kitu gani hiki? Kiungo hiki ambacho kwamba ni kiungo muhimu kabisa katika future na kiungo muhimu kabisa katika maisha yote ya mwanadamu. Wama adraka mahi, ni lipi linatufundisha ni kiungo gani hiki? Ala, jueni ya kwamba hiya lisan, huu ni ulimi. Ulimi ndicho kiungo peke yake ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie kuna maneno mawili yaliyokuwa hafifu sana juu ya ulimi, na haya maneno ni mazito mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uzani. Hina qala sallallahu alaihi wasallam, muda aliposema Mtume, hafifatani ala lisani thaqilatani ala almizan, maneno mawili ambayo kwamba ni mepesi juu ya ulimi, ulimi ambao kwamba tunataka kuzungumzia, maneno mepesi ambayo kwamba hutoki jasho kiyatemka kupitia ulimi, ni mazito mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika uzani, na yanaongeza hasanati zako katika njia ya kuelekea katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, falisanu yufsadu kulla shay, ulimi unaharibu kila kitu kama ukiacha. Ulimi huu ambao kwamba nautumia mimi na ulimi ule unaotumia wewe unaharibu even future ya kila mtu kama atakosa kujua kwenda nao ulimi. Ulimi unaweza wafanya watu wakaonana kama maadui. Ulimi unaweza mfanya baba asizikwe ni mwanaye, wala mwana asimzike baba, wala jamaa isikusanyane, wala mkwe asisalimiane na mkwewe. Ulimi unaweza fanya watu wakatamkana wote, ambapo kwamba ni kanyama kadogo mno. Laiti katawekwa kwenye ratili, basi hata ieleweki katafika kilo ngapi. Al-lisan, ulimi. Inna khatiru wa khatar, hakika ulimi hatari yake ni hatari hasa, si ni hatari ya kuizungumza kwa herufi, hapana, ni hatari hasa. Kama kutojua kwenda nao ulimi, basi jua unaishi katika dangerous zone, unaishi sehemu ya matata. Bal akhtaru min kulli khatira, bali ni hatari juu ya kila hatari unayoifikiria wewe. Inna lisani yabni wa yahdum, hakika ulimi ndugu zangu katika imani hujenga na ulimi hubomoa. Ulimi huu ulionao unajenga na kisha ulimi ukafumua. Kwani hujaona ulimi unakuletea bibi na ulimi ule ule ndio utapelekea mkono uandike sadaka. Kwa tuko pamoja hapo? Ulimi ule ule unakufanya unakuwa na familia, ulimi ule ule unakufanya unatamua familia yote. Ni ulimi tu. Waswahili wakasema ulimi wa mfugaji ulichinja beberu wake, kwamba beberu yule atachinjwa hivi, ni ulimi wake. Ulimi wa mfugaji ulichinja jogoo wake, ama ulichinja jogoo ya mfugaji, ni ulimi. Basi ndugu zangu, ulimi. Ila wakale wakasema ulimi una tabia mbovu. Ulimi huomba mbegu ukishaona mvua, alafu ulimi baada ya kuwa mbegu zikipangwa na nafaka zikipatikana, ulimi huu ula mbegu zote. Ulivyokuwa hauna haya, unakula mpaka zile mbegu, kisha unarudi unaomba mbegu ulimi. Ndugu zangu, ulimi, inna lisani yastati an yudkhila aljanna, wallahi ulimi una uwezo wa kukiingiza katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa yudkhila al-insana fi an-nar, Na huo huo ulimi una uwezo wa kukuingiza katika moto. Walisani yastati an yudkhila al-insana fi al-islam, ulimi una uwezo wa kumwingiza mtu katika dini ya Uislamu. Unaweza kukuamsha ulimi wako ukashinda ukiwa Muislamu na ukalala ukiwa Muislamu, ulimi wako. Wakadhalika yastati an yukhrijahu fi al-islam, na vile vile ulimi una uwezo wa kukutoa katika Uislamu. Yuthabiti an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala hadhi, anathibitisha maneno haya isiwe kwamba ni porojo tukaja basi azungumza ndimi zetu, sijui ataka tuzungumze na masikio tena. Athibitisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masala ya kupitia ulimi, hina qal, muda aliposema la yatiyana zamanu ala nnas, itawafikia zama hawa binadamu, hawa watu. Watu wanaozungumzwa hapa ni mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza. Kama utataka kujitoa usiitwe mtu, hayatoka. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazungumzia watu, nikiwemo hata mimi, akiwemo babangu, akiwemo mamangu, na akiwemo kila mmoja anaonihusu, anazungumziwa ni hii hadithi. La yatiyanna ala nnasi zamani, zitafika zama kwa hawa watu, yusbihu rajula fihi mu'mina, ataamka mtu akiwa na imani thabit, ni Muislamu kabisa, tena aliyokuwa swafi. Wa yumsi kafira, kisha analala au anashinda akiwa kafiri. Kwa nini? Kupitia ulimi. Amelani, ametukana, amesengenya, amebughudhi, na wala hakuomba msamaha wala hakutaka istighfari kwa Allah, basi akaifanya tu, ndo maisha yake haya yamekwenda tu hivyo. Amezua, amemzulia mtu, amekadhana, yote kayafanya yeye, kisha akalala hata bila kupiga shahada wala bila kutaka kwenda kuomba msamaha alomfanyia haya yote. Thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam aidan, vile vile amethibitisha Bwana Mtume amani zimzagae, annahu qala, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno haya. Si kwamba ni mimi nasema kwamba tuchunge ndimi zetu, hapana. Hii ni fursa fi dhahabia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaipeana golden chance. Kama utaki achana nayo, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka ni golden chance. Akasema nini? Akasema man yazmalu ma baina lihyaihi, yule ambaye kwamba atanidhamini mimi, atanichungia mimi, ma baina vile vitu ambavyo kwamba kila kitu ambacho kwamba kinapatikana katikati ya mashavu mawili, wa ma baina fakhadhaihi, na kinachopatikana katikati ya mapaja yake mawili, azmanu lahu janna. Bwana Mtume anasema nami namdhamini, nitakuwa loya wake siku ya Kiyama, nitamsimamia mtu huyo akaingie peponi. Sasa yalla, ukitoka labda useme mmenichapa sana. Hapana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananihusia mimi na anakuhusia wewe na anamuhusia yule mlomzaa mimi na atakayemzaa yule ambaye kwamba atamzaa, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa khain, hakuwa mtu mbaya, bali mpaka golden chance na zile fursa za kwamba ukifanya hivi utaipata pepo ametuwekea open. Allah anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kwa Allah tumewekewa njia mbili, uone usawa uufuate, huo umeshukuru Allah akakutie peponi. Uone usawa uukatae, uupinge, uukanyage huo usawa, ukufuru, Allah akakutie motoni. This is a golden chance. Na wanasemaje wenyewe? Golden chance never come twice, si ndio? Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupea fursa dhahabia, akasema yeyote atakayechunga nyama inayopatikana katikati ya mashavu mawili, hiyo nyama ni ulimi. Na yule ambaye kwamba atachunga nyama inayopatikana katikati ya mapaja mawili kutokamana na vitimbi vyake, na mimi natoa ahadi, mtu atakayefanya hivyo, na mimi nitamsimamia kwenye geti ya pepo, nitahakikisha mtu huyo ameingia peponi. Haya ndiyo maneno tuambiane kwamba kumbe katika Uislamu zipo golden chance za kuingia rahisi rahisi katika pepo.
Ama katika hadithi ya tatu, ruya al-Imam Tirmidhi, hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi fi sahihi, katika sahihi yake, hadithu sarikh, hadithi safi kabisa nyeupe, hadithi ambayo kwamba kila mtu anaitambua, hadithi ambayo kwamba haihitaji wino mkali. Anasema kashamsi fi rabi'ati nahari wa kullukum, na nyote katika sisi hapa taalamuna wa taarifuna hadha alhadith, tunaitambua hii hadithi. Hina suila ani akthiru ma yudkhilu an-nas fi an-nar, muda alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ni vitu gani vitawasababisha watu wengi wakaingie katika moto ya Rasulullah? Ni nini na nini ya Rasulullah? Labda kupokea pokea sana hongo, labda kutembea tembea sana, labda kuitumia akili vibaya sana, labda macho yetu kuyaelekeza sehemu ambazo kwamba hazifai ya Rasulullah, labda kuwasukuma mayatima ya Rasulullah, labda kukataa kufunga, labda kupinga katika swala. Hivi ni yapi ya Rasulullah yatakayowaingiza watu wengi katika moto? Faqala, Bwana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, alfamu, mdomo, yani ulimi. Nini ndugu zangu? Nini? Ulimi. Kisha akamaliza akasema walfarj, na utupu. Utupu haufanyi utakayoyafanya isipokuwa ulimi utachangia kwa hali ya juu. Utupu hauwezi kwenda kufanya lolote mpaka ulimi ufanye. Na hawatovurugana watu kuvurugana mpaka patikane fatani. Huu ni ulimi. Hawatakuwa na tadabburi watu kufikiriana vibaya, kuchukuliana vibaya, kwamba yule akimwona huyo hasikii tamu, isipokuwa ulimi utachangia. Watu hawatafikiriana vibaya, watu hawataonana vibaya, watu hawatakuwa na fikra tofauti tofauti, isipokuwa ni ulimi ndo watu hawakujua namna ya kwenda na ulimi. Alfarju walfamu. Ndugu yangu katika imani, naiusia nafsi yangu pamoja nawe, tukumbushane kwa kutokuwa watepetezi na kinyama kidogo ambacho kwamba hakifikii hata 15 cm ya rula. Haka kanyama kanaweza kutengeza mustakbal wa maisha yako yote, na haka kanyama kanaweza kuharibu siku mbili tu ulizonazo katika ulimwengu. Wa fi riwaya aidha, na katika riwaya nyingine, idha asbaha ibnu adam. Mimi na wewe tumeamka ama tumelala ndugu zangu? Sasa hivi tumeamka au tumelala? Sikiliza maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema idha asbaha ibnu adam, zama anapoamka tu pale kitandani ukafungua macho, hujanyanyuka wala hujajisikia kuinua mguu wako. Idha asbaha ibnu adam, alipoyazungumza maneno haya Mtume, mimi sikuwa, tumeelewana? Alipoyazungumza mimi na wewe hatukuwa, waliambiwa haya ni masahaba. So isikukere ukasema wao anatuambia. Hapana, aliwaambia masahaba, sisi tunakopi tu ili tuangalie maisha yetu yatakuwaje. Idha asbaha ibnu adam, zama anapoamka mwanadamu katika usingizi, fa ila adhaa jismi kulliha, hakika viungo vyake mwanadamu, tadhakiru lisan, hukumbusha ulimi, huuwezea ulimi. Umefungua macho yako tu, uko kitandani bado ndugu yangu katika imani, lakini ukifungua macho, akili ikianza kuwaka, viungo vyako vyote vinauwezea ulimi. Kunako pua, kunako macho, kunako mikono, kunako nyayo, kunako akili, masikio, kila kitu chako kinaanza kutoa mawaidha. Mawaidha haya yanaenda moja kwa moja, yanaambiwa ulimi. Sikiliza viungo vinasema nini? Ittaqillaha fina ya lisan, muogope Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, ewe ulimi. Mwingine anaamka hajanyanyuka kwenye kitandani, anabeba simu, hapo hapo anadanganya, hapo hapo anadanganya. Anapigiwa simu, nimechoka, hapo hapo anadanganya. Yaani viungo muda mfupi vimeelewa kwamba vimuogope Allah, yeye anapokea simu anadanganya hapo hapo. Yaani unajua sisi tumepinda, tumepinda sana, kupinda kweli. Kati ya wapindaji sisi tumepinda kweli.
Ittaqillaha fina ya lisan, ewe ulimi wewe, muogope Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Fa innama nahnu bika, hakika sisi sote tuko nyuma yako ulimi. Wallahi billahi, ulimi umepewa maneno haya, ni sikio ulivyoamka, pua imetoa maneno haya, macho yametoa maneno haya, mguu umetoa maneno haya, mkono umetoa maneno haya, tumbo limetoa maneno haya, utumbo umetoa maneno haya. Kila kiungo chako kimeuambia ulimi ulivyoamka. Sasa kazi ni katika akili yako, imma shakira wa imma kafura. Viungo bado tunasema kuambia ulimi, fa in istaqamta fastaqamna. Wewe ulimi ukisimama kidete kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa na msimamo, sisi sote viungo tutakuwa na msimamo, kwa sababu kiongozi wetu una msimamo, kiongozi wetu husengenyi, kiongozi wetu huna nguvu, kiongozi wetu uko kadha, sisi sote tutakuwa sawa. Wa in awajadta wajadna, na wewe ulimi ukipinda, wallahi sote tutapinda. Ulimi ukiwa mwongo mwongo, sote tutakuwa waongo. Ulimi ukiwa mdanganyifu mdanganyifu, sote tutakuwa wadanganyifu. Kwa nini? Tunakuiga wewe kiongozi wetu. Ndugu zangu, ulimi. Wakadhalika ruya al-Imam Ahmad fi musnadihi, vile vile ameipokea Imamu Ahmad katika musnadi yake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba sema amesema Mtume rehma na amani zimzagae. Mtume anasema nini? Sikiliza, huu ni mwiba na unadunga kidonda kichanga kabisa. Tunaweza kuwa tunaswali lakini swala zetu zikawa bado zina matatizo. Kwa nini? Kwa kutojua kwenda na ulimi. Haya ni mapokezi aliyoyapokea Imamul Umma, kiongozi wa umma, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtegemeo Imam Ahmad katika musnadi yake anayanakili maneno haya, anasema kwamba amesema Bwana Mtume rehma na amani zifikie, la yastaqimu imana abdun hatta yastaqimu qalbuhu, haikamiliki, haisimami imani ya mja mpaka uwe umekamilika na una msimamo moyo wake. Wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqimu lisanuhu, na wala moyo wa mtu hauwi na msimamo na ukamwamini Allah mpaka ulimi wake uwe na msimamo, kwa kuangalia mwanadamu kile anachokizungumza. Mwanadamu aangalie lile analotaka kulitoa katika kinywa chake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi al-Mukhtar akisema, idha arada an tafala amra, acha an tafala, atakuongea kitu, fatadabbara aqibatahu, basi fikiria, anza kufikiria mwisho wa hili ninalotaka kuliongea, ninalotaka kulifanya, ninalotaka kulijirisha katika mujtamaa, mwisho wake utakuwaje? Fa in kana khaira famdhi, Mtume akasema kama unakuta kutakuwa na khairi basi endelea, wa in kana sharra fantah, na kama unakuta litaleta matatizo katika mujtamaa achana nalo. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mimi pangu pakavu mtilia mchuzi, hapana, ni maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Napenda niongee kauli zake tu Mtume, kwa sababu hata kutoka nje akili zetu wanadamu ziko hivi, hata mimi niko hivi. Sasa kutoka nje kidogo, wewe ukaacha zile hadithi zote na aya zote ukachukua yale ya nje peke yake. Sasa twende tumzungumze Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu tuje tumgusie Allah subhanahu wa ta'ala asema nini, ili kama utataka kukosoa ukamkosoe Allah na mtume wake. Ama dalilu sana, ama dalili ya pili, tukizagaa tukuugusa ulimi. Anna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, jaala au khalaqa malakaini, aliwaumba malaika wawili special. Angalia, Allah anawaumba malaika wawili special. Wewe umetengezewa wako wawili special, mimi na wangu wawili special, yule mwingine na wake wawili special, gukaa na wake, shoshi na wake, mjomba na wake, khala na wake, khalati na wake, kila mtu ametengezewa wake special. Liyaktuba au liyurakiba ma yaquluhu lisan, waandike au wafuatilie yale yote yanayofanywa ni ulimi, yanayozungumzwa ni ulimi.
Unaona kwamba ni sehemu muhimu sana, imempelekea mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ametengeza viumbe special kufuatilia nyama kama hizi. Ametengeza malaika wawili wasiwe na kazi nyingine tofauti isipokuwa kazi yao wawe wanaufuatilia ulimi tu. Wewe unajua ni kwa nini? Kwa sababu ulimi una opportunity ya kukuingiza katika pepo sehemu yoyote, na huu ulimi una opportunity ya kukuingiza katika moto kama utakuwa mtepetevu wa kutoa uchungu ulimi. Ndipo sa Allah akatengeza malaika wawili special. Haithu qala, zama aliposema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidu illa raqibun atid. Hii kila mtu anajua hizi aya, halituki linotuka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala mwanadamu amekuwekea malaika wawili, wao ni raqib ama ni atid na raqib, wanakufuatilia kila mara, mwandishi wa thawabu na ule mwandishi wa madhambi. Hawa special wanafuatilia ulimi wako. Waqala aidha jalla shanu, na vile vile Mwenyezi Mungu akasema, wa inna alaikum la hafidhin. Tambueni binadamu, jueni kwenda na ndimi zenu, kisha mkijue ya kwamba nyinyi munao maaskari. Kila mtu ana maaskari wake wawili. Kina nani? Kiraman katibin. Mbona hatuwataki kuwataja? Na nina hakika kila mtu yajua kiraman. Sasa wewe upinge ukataki kuwataja, unao uwataje, unao basi. Ukizungumza yale unayozungumza yanaratibiwa, ni mazuri, yanaandikwa, ni mabaya, yanaandikwa vile vile. Si mimi nilosema, ni Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha maneno haya akisema, wa inna alaikum la hafidhin kirama ya katibin, mnaonyie maskari wawili wanawaandama mpaka mkilala wako pale, popote mtapokwenda wako pale, wanawafuatilia kila dakika zenu mlizokuwa nazo. Watukufu wawili hawaandiki wakaniletea mie habari, hawaandiki wakampelekea Habibu Hassan habari, hawaandiki wakatoka wakapelekea mashehe zangu Sazi Mgambo habari. Hapana, hawa wanapelekea Jalla Shanu kwamba tumekuja na hizi salamu, tumemwandikia fulani, anasema hivi, Sheikh Digo unasemaje? Hakuna, ni Jalla Rahman ndio anapelekewa maneno kama haya. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin. Tusizisome kwa kuimba tu, isome ikutingishe, kwa sababu hujatoka, hujaingia msikitini. Hapo nje ulikuwa ukimsengenya mtu, ulikuwa ukimchapa mtu matope, ulikuwa umemwona mwenzako Muislamu, roho yako ikawa uchungu, unajisikia kama sisimizi, unataka uruke, unataka upasuke. Umeingia msikitini unajisahau, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin. Wallahi Allah atatutandika vibaya sana, Allah atatuadhibu vibaya sana. Nitoke nje kidogo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal alikuja akamuuliza Bwana Mtume, akamwambia atini dalilu saa, hebu nipe dalili za kiyama ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia Muadh, hebu nenda kwa mkeo mwambie akutengezee mikate mitano. Mikate ya kuoka mingapi ndugu zangu? Bado nitastand kuzungumza ulimi tu. Nimesema stoki, nazungumza ulimi tu. Ambaye nenda kumwambia atengeze mikate mingapi? Mitano, alafu uje. Akatengezewa mikate mitano, Muadhi akaja. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, tabi hadhihi sabil, hebu fuata hii njia, lolote la maajabu utaliona kula mkate, ukija uniambie ulikula ukaona nini, nitakupa tafsiri. Sio? Basi Muadh bin Jabal akaondoka moja kwa moja na mikate yake. Kufika mbali kidogo akaona hudhud. Mnanielewa hudhud? Leo hii labda niseme ndushi, mfano wa ndushi. Akamwona ndushi, wallahi husoma Qur'ani vizuri hata kama huijui maana yake unalia. Anasoma Qur'ani vizuri, sauti mashallah, si shuremu, si sudesi, si nani, si nani, anaisoma mpaka unanyong'onyea na hujui maana yake. Akijaribu yeye kuwa na kwikwi, wewe unatoka kwa tawate tena.
Lakini kinachoshangaza ule hudhud hushuka kutoka kwenye mti, alafu anashuka chini anakula mzoga wa punda aliyekufa zamani, akifika kwenye qara. Alafu baada ya qara anarudi tena mbio, anaianza tena Qur'an, anaisaga vizuri. Muadh akakaa makini akisikiliza kama labda hata leo ule mzoga aondoke. Anakula mzoga, akimaliza yarudi endelee. Anakula mzoga. Akasema hadhihi amrul ajab. Hii kitu imemshangaza. Akabuya mkate wake huyo akaenda. Lakini lengo langu ninazungumzia ulimi hapa hapa kwa mkate mmoja. Ile mitano tuiache. Ile minne iliyobaki kama kutakuwa na nafasi tukija tutazungumza mikate minne iliyobaki. Kisha aliporudi Muadh kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nilifika sehemu mimi nikamwona Hudhud. Hudhud yule usoma Qur'ani sijampata kumuona hata Ibn Mas'ud hajamuingia. Huisoma mashallah kajaliwa yule. Lakini kinachonishangaza Hudhud yule ushuka akala mzoga wa punda alafu hurudi tena pale pale. Akaambiwa tilka al-amthal, ule ni mfano wa umma huu ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Watakuja wanawazuoni wenyewe kwa wenyewe wanayoyazungumza hawayatilii mkazo. Hapa ninakwambia kiraman katibina anaandika kila kitu kutoka nje. Sisi wana watuone ndio tunaotukanana kwanza. Yaani mpaka tumewachanganya wafuasi wetu hawajui washike ipi. Zitafika zama hawa wafuasi mtu atakwenda mpaka atabakia kwenye junction, hajui hii ndio suna, hii ni nini, hajui. Tusitafute followers, tuifanye hii dini kwamba ni dini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya. Mimi hupenda kuzungumza, alafu kama nitaambiwa naleta kuwafaharisha watu wasina wasiwasi. Utaka sana nifikie katika level waliofikia wao Sheikh Hassan alafu na Sheikh Mgambo. Hutaka sana miaka yangu yote 14 ambayo kwamba kutoka ningia Nakuru mpaka leo mwaka wa 14, lakini nataka sana nifikishe dawa yangu kama alivyoifanya Sheikh Hassan, na nataka sana nifikishe kama alivyoifikisha Sheikh Mgambo. Nataka sana kubakia kuwa mzee kama walivyokuwa kina Mabasi na kina Sheikh Hassan, kina yani kama vile. Nataka sana ili ubakie tu katika ule msimamo wa dini. Lakini sasa hebu angalia kama kutatokea vitu kama hivyo, wanawazuoni wakiwa hivi, sisi tutaenda wapi? Wewe nafikiria, hebu angalia walivyowabeba watu mpaka wakaipenda dini kina Ustadh Mgambo huko juu. Wakaipenda dini kule chini mpaka dakika hii watu wameshika makamama dini. Kama wangekuwa ndo mashehe wale wanaoisoma Qur'ani vizuri, wakishuka na kula mizogo. Wanakwenda wanafikiria Uislamu ungekuwa wapi? Zote hizi ni amali za nini? Ni amali za nini? Najua hamtaki. Ni alama za nini? Ulimi. Ndugu zangu, tuchungeni ndimi. Nalizungumza wallahi billahi tallahi, linanichoma sana, linaniumiza sana kwamba ni ndimi yangu na ndimi ya mwingine tuziunganishe ili umma usonge. Lakini mimi na wewe shekhe tukigongana tumewatatiza umma, kwa sababu macho yao sisi ndio macho yao, sisi ndio macho yao umma, wao wanatuangalia sisi. Ikipatikana mwanya kwa wanawazuoni, basi ujue umeangamiza umma wote, umeangamia. Yule akijihisi yeye bora, mwingine si bora, basi umma ndio unasagika, unapotea. Haya maneno kama haya yazungumzwa wakati huu. Huu ukweli wa kwamba tuambiane ukweli, hatutawaambia watu. Tukikaa sehemu kama hizi, ni mimi kumkanyaga Ustadh Mgambo, ni mimi kumkanyaga Ustadh Hassan. Sasa haitengezi, ila tunafumua. Alisana ikhwana, ndimi Muadh bin Jabal akala ule mkate, alipokuja akaambiwa watakuja wanawazuoni wataisoma Qur'ani vizuri sana, lakini ukienda nyuma ukiangalia wanayoyafanya, mashallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, utalia mpaka machozi ya damu. Nikitaka kutoka kabisa, kwa sababu wakati haunami na hotuba yangu wallahi ni ndefu sana, hotuba yangu ni mrefu sana. Nataka tu tuguse mwanachuoni ambaye kwamba amemweleza Imamu Ahmad. Mwanachuoni Imamu Ahmad anamweleza Abdullah bin Mubarak. Kisa hiki nakipenda sana. Anamweleza Abdullah bin Mubarak akiwa katika njia zake anakwenda anakutana na mwanamama alokuwa fundi anaojua kwenda na ulimi. Mwanamama huyo ameishi miaka 40, kila swali utakalomuuliza akikujibu pale ndani lazima atajibu na aya. Angalia vyuma hivi. Nitakuwa mimi na wewe Yule bure, maneno yako utatia yule bure, fasik, mwovu kama yule hakuna. Yaani hujauliza lakini mdomo unakutetema, unataka kupaka mtu matope. Yalla amalizetu. Kwani haijaja la yadri fi ayi ardhi tamut. Mwanadamu kuna mambo hajui, hajijui wakati gani atakufa wala sehemu gani atakufa. Tunaomba sote, tunatakana sote tufe na shahada, sivyo? Je, yule shekhe bwana ana maana unakufa, utakwenda kumwambia nini Mungu? Swala zako zote zinakuwa mardudi, hazendi kokote. Tuchunge yalobebwa ni ndimi, tuchunge ndimi zetu. Yala ndimi, siko hapa kufundisha, niko hapa kukumbusha. Abdullah bin Mubarak, kisa ambacho kwamba kimeweka athari, na napenda nikikate pia kwa sababu muda, sisi muda hatuwezi, muda hatuwezi. Wallahi, kadri unavyokaa ndio thawabu zako zinazidi kuongezeka ndani ya msikiti, kadri unavyokaa. Ahad min salafina salih, ni mmoja kati ya watu wema ambaye kwamba ametajika Yusama Abdullah bin Mubarak, jina lake ni Abdullah bin Mubarak. Asema siku katika masiku, kharajtu yawma min baiti llahi alharam, asema siku moja mwenyewe nimejitokea baiti llahi alharam, fawajadtu sawada, nikiwa katika punda wangu mwenyewe natembea au ngamia, kwa mbali nikaona weusi weusi, nikaona kama kiwingu kiwingu kinatembea kama hataki nimuone. Alafu asema nikagundua kwamba yule alikuwa ni mama wa Kiislamu. Wamama wote wa Kiislamu wanaostara, wakijua wanaokuja ni wanaume, wao hujificha ficha, hawataki kuonekana. Si kama mamangu, yatataka kwanza wamuone alivyo jicho, alivyo na mdomo, alivyo na kipini kilivyomuika, alivyo na mkono piko amepigwa ile ya India ama ya Saudia, atataka onekana. Lakini huyu mama alikuwa akijificha ficha. Patana nami ili tuweze kuangalia chuma huyu alipokwenda na Qur'an. Asema fa'allamahu annahu almar'ata alislam, asema mimi nikagundua kwamba huyu ni mama wa Kiislamu, tena ameshiba imani huyu. Fasalamtu alaiha, asema nikampishia salamu. Lakini sasa cha kushangaza mwanamke huyu, wote ambao salamu alaykum, unasemaje? Unasemaje? Shortcut, tushamaliza mchezo. Salamu. Lakini angalia huyu mwanamama, kwa kuwa ameishi miaka 40, miaka mingapi ndugu zangu? 40, hajaongea neno ambalo kwamba ndani yake hamna aya ya Qur'an. Kila ukimuuliza swali anakujibu na aya. Kwa nini? Kwa kuachelea ulimi wake usizungumze neno ambalo kwamba malaika waandishi watakwenda kumpata katika fitna wamwandikie iwe ni dhambi. Sallallahu ala rasul. Asema nikampishia salamu huyu mama kwa jina akiitwa Bahlul. Asema nikampishia salamu, akasema assalamu qawlun min rabbi rahim. Anaambiwa assalamu alayki, amani iwe juu yako. Akachukua aya inayopatikana katika surati Yasin, salamu qawlun min rabbi rahim. Salamu ni kauli yake Mwenyezi Mungu alikuwa na huruma. Lakini vile vile Abdullah bin Mubarak naye alikuwa bahri, si kama mimi. Qur'an unaisagia gapi? Qur'an unaisagia goka. Yaani zinakuja tukizungumza hii hadithi hii rawahu nani Muslim, na hii Bukhari, je ile Bukhari na hii Bukhari. Bukhari mlezi bwana, kwa sababu umeshiba gapi? Huyu alikuwa bahri, amejibiwa hivi akajua aya, huyu mwanamke ni wa vipi? Abdullah bin Mubarak akawa na hamu kujua mbona amenijibu na haya, akamrudia akamuuliza, min aina amalak, unaenda wapi au una nini? Mbona nakuona unajipita pita nini? Abdullah bin Mubarak anazungumza maneno ya kawaida, lakini mama anazungumza kwa mnasaba wa aya za Qur'an. Kwa nini? Kwa kuchunga ulimi wake. Malak, una nini mama? Bahlul akasema wa man yudlil fala hadiya lah, ni aya katika aya.
Abdullah bin Mubarak aliposikia na yeyote alipotea hakuna wa kumuongoza. Aya imesema hivi, Abdullah bin Mubarak akajua huyu mama amepotea njia. Wewe ukiulizwa unakwenda inaonekana unanyorosha, nilikuwa nimepanga kwenda Ndundori lakini sasa aiyo. Akasema yule ambaye kwamba amepotea hakuna wa kumuongoza kwa mujibu wa aya ya Qur'an. Abdullah bin Mubarak akamuuliza, ila aina ya amat? La, ila aina ya amat Allah? Sasa wendapi ewe mama? Wendapi mama? Bahlul akajibu, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Abdullah bin Mubarak akajua huyu mama lengo lake anataka kwenda Palestina, ila amepotea njia. Abdullah bin Mubarak akamrudia akamuuliza, fahal ala ya ahmalaki ala naqati, vipi nikupe lift kwa punda wangu? Si maneno ya kawaida. Unasemaje nikupe lift? Mamangu leo angejibu nini? Na wewe ungejibu nini? Hapo inafika hadi. Ndio. Ni hapa hapa tu kona moja tuchangie. Lakini muangalie alisema nini? Bahlul akasema, wama tafalu min khairi ya'lamuhu Allah. Na kama mkifanya lolote la khairi, khairi hii anaijua Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Mubarak akajua huyu mama kesha kubali, njoo upande twende zetu. Lakini mwanamke ni mwanamke, kupanda katika kipando, si unajua mtihani, kumpanda ngamia. Mama akanyanyua mguu tena, akitaka kunyanyua unamuona msuli, sivyo? Mama wale angesema nini? Wewe angalia kando, sivyo? Si ndio? Angalia kando, anataka kupanda. Kunyanyua kwake mguu anataka kupanda. Nyinyi mnajua. Usitake nizungumze kila kitu, sitawaambia kila kitu. Mama akamuongeza aya, akamchapa na aya, akamwambia wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Ni aya ya Qur'an. Asema Mwenyezi Mungu amesema waambie waumini wainamishe macho yao. Alimchapa Abdullah bin Mubarak kwa aya za Qur'an. Sasa baada ya kuwa anataka kupanda kule kujipandisha, huyu mama ngamia akashtuka, mama akataka kuanguka. Abdullah bin Mubarak akaanza kumchapa makofi ngamia. Akamwambia la tadribu naqatu min ajli, usipige ngamia kwa ajili yangu. Thumma qala, kisha akasema wama asaba min musibatin bima kasabat aydikum, chochote kitakachowapateni ni kutokamana na yale mliyoyafanya kupitia mikono yenu, kwamba blanda ni yangu, usimpige ngamia, mimi nilikanyaga vibaya. Haya maneno yaliendelea hivi. Abdallah anazungumza kawaida, mama anajibu na Qur'an. Misafara ikienda hivi mpaka akamuuliza umeolewa, una watoto? Alimuuliza mpaka majina ya watoto, lakini bado kila akiulizwa anajibu na Qur'an. Kama haitoshi, Abu Bakar alikuwa akichukua matambara akitia kwenye mdomo wake ili ulimi usitetemeke ukamzungumza mtu ama ukazungumza uongo. Mmoja kati ya watu waliokuwa zama za Umar bin Abdul Aziz alikuja kidogo katika majlis, watu wamekaa, akaanza kuteta na mwenzake, wanateta, wanapigana, wanakosana kosana. Akamwambia njoo. Alipokuja akamuuliza, akatalta Yahuda, wewe ulipigana na Mayahudi, umeua Yahudi? Akasema hapana. Akatalta Nasara, je Nasara? Akasema hapana. Akamuuliza, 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 alafu akamwambia subhanallah, wanasalimika manasara Mayahudi na waovu wote, lakini Muislamu mwenzako hawezi salimika kupitia ulimi wako. Wewe ni kiumbe namna gani? Na ndivyo tulivyo, si ndio? Waislamu hawasalimiki kwa ndimi zenu, lakini makafiri ndio wanasalimika na ndimi zenu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimaliza kabisa, anasema almuslim, ukitaka kujipima, hebu jipime hapa. Almuslim, Muislamu wa kisawasawa. Man salima almuslimuna ni yule ambaye kwamba wanasalimika Waislamu wenzie, min lisanihi, kupitia ulimi wake. Huu ulimi wangu huo unasababisha Muislamu anapata amani. Wayadihi, alafu na mkono wake. Muislamu hatukani, Muislamu hakorofishi, Muislamu hasengeni, Muislamu yote haya, alafu haibiwi, hapigwi, hanyang'anywi, madamu yuko katika mujtama wa Waislamu wenzake.
Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadi, atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata na atuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.